Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya nahwu ya kitabu hichi Al-Asas fi Ta'limi Nahwi Al-Juz'u Athani. Leo tupo katika darsa nambari 6, Ad-Darsu Sadis, somo la sita, Nawasibu al-fi'li al-mudhari', nawasib za fi'li al-mudhari'. Nawasib al-fi'li al-mudhari' kwamba ni zile adati ambazo zinaipa fatha fi'l mudhari', inaitwa nawasib al-fi'li al-mudhari', yani zile adati ambazo zinaipa fatha fi'l mudhari' endapo itatanguliwa na adati hiyo. Al-fi'lu al-mudhari'u, kitendo cha mudhari', marfu'un, ni chenye raf'u, chenye dhamma, daiman, daima, hatta yadkhula alayhi, mpaka iingie juu yake nasibun, nasib, adati ambayo inasababisha kupata fatha, au jazimun, au jazmi, adati ambayo inasababisha kupata sukuni. Fannawasib, basi zile adati za nasbi ambazo zinasababisha kupata fi'l mudhari fatha, mithlu, mfano an, kwamba fi'l mudhari inapotanguliwa na an inapata fatha, walan, kadhalika na lan, wa kai na kai, kwamba hizi ni baadhi ya adati ambazo zinapelekea fi'l mudhari inapotanguliwa na moja kati ya adati hizi kupata nini? Kupata fatha. Hizi ni baadhi, lakini zipo nyingine kama vile idhan na nyinginezo. Almudhari'u qabla dukhuli an-nasib, fi'l mudhari kabla ya kuingiliwa na nasib, kwamba hapa anaeleza kwamba asili inavyokuwa kabla haijaingiwa na hiyo nasbi, kwamba inakuwa ni marfu'. Yajtahidu, anajitahidi, kwamba inakuwa ni marfu'an. Aktubu, ninaandika, marfu'an. Tafhamu, unafahamu, marfu'an. Almudhari'u ba'da dukhuli an-nasib, fi'l mudhari baada ya kuingiliwa na nasib, hii herufi ambayo inasababisha kupata fatha. Uhibbu an tajtahida, ninapenda ujitahidi. Uhibbu an tajtahida, ambayo tumeona huku asili yake katika rafu kabla haijaingiwa na hii nasib inakuwa ni marfu'an, lakini baada ya kuingiliwa na an inakuwa ni mansuban, inapata fatha. Lan aktuba, sitoandika. Lan aktuba, sitoandika. Lan ni harfu al-istiqbal kama tunavyotaka tuone hapa katika irabu, ambao asili ilikuwa kabla ya kuingiliwa na nasbi ilikuwa ni nini? Marfu'an. Isma' kay tafhama, sikiliza ili ufahamu. Naona kai tafahama, kwa hiyo imepata mansubu kwa sababu imetanguliwa na kai, na kai ni katika adati ambazo zinapelekea fi'l mudhari kupata nini? Nasbi, ambayo asili yake ilikuwa tafaham, ilikuwa ni marfu'an, lakini imepata fatha kwa sababu imeingiliwa na kai. Al-idahu, ubainisho. Idha taamalta amthilata al-amudi al-awwal, pindi utakapoizingatia mifano ya kifungu cha kwanza, wajadta, unakuta, anna kulla mithalin, hakika ya kila mfano mmoja, minha, katika mifano hiyo, ishtamala ala fi'lin mudhari', imekusanya kitendo cha mudhari' ghairi masbuqin bishay, pasi na kutanguliwa na chochote. Wa wajadna akhirahu marfu'an, na tumekuta mwishoni mwake rafu dhamma. Ameweka mabano mawili, anasema alaihi, juu yake dhamma, kuna dhamma katika mifano ya al-amud al-awwali. Wa idha taamalta al-amud athani, na pindi utakapozingatia kifungu cha pili, wajadta, unakuta anna kulla mithalin, hakika ya kila mfano mmoja, minha, katika mifano hiyo, ishtamala, imekusanya, ala fi'lin mudhari', kitendo cha mudhari' mansubin, chenye fatha, ay bimaana ala akhirihi fatha, mwishoni mwake kuna fatha. Waqad sabaqahu, na kwa hakika imeitangulia an au lan au lan au kai au kai. Fakullu fi'lin mudhari', bas kila kitendo cha mudhari' sabaqahu wahidun, imeitangulia moja, min hadhihi alhuruf, katika herufi hizi, yakunu mansuban, inakuwa ni yenye fatha. Watusamma hadhihi alhuruf, na zinaitwa herufi hizi nawasib alfi'li almudhari', ni nawasib za fi'l mudhari, yani zile adati ambazo zinaifanya fi'l mudhari ipate fatha. Alqaidatu, kanuni, yunsabu alfi'lu almudhari, inapewa fatha fi'l mudhari idha sabaqahu harfu nasbin, pindi itakapoitangulia herufi ya nasbi, herufi ambayo inasababisha fi'l mudhari kupata fatha. Mithlu, mfano an, an, walan na lan, wa kai, walan na lan, kai na kai. Almunaqashatu, majadiliano. Halil kalimat, je, maneno haya tajtahidu wa aktubu wa tafham, asmaun ni majina, au af'alun au vitendo, au hurufun au herufi? Jibu linasema af'alun ni vitendo. Hal hadhihi al-af'alu madhiya, je, vitendo hivi ni vya madhi au mudhari'a au va mudhari au amr au va amri? Af'alu mudhari'a ni vitendo vya mudhari'. Mal harakatu allati dhaharat, ni ipi haraka ambayo imedhihiri ala akhiri hadhihi al-af'al, mwishoni mwa vitendo hivi, fil jadwali sabiq, katika jadwali lililopita. Alfatha ambayo iliyodhihiri mwishoni ni nini? Fatha, baada ya kutanguliwa na moja kati ya hizo adati. Madha yusamma alfi'lu almudhari'u alladhi ala akhirihi fatha? Madha yusamma alfi'lu almudhari', nini huitwa fi'lu mudhari' alladhi, ambaye ala akhirihi fatha, mwishoni mwake kuna fatha. Fi'lu mudhari' mansub, inaitwa fi'lu mudhari' ni mansub. Ma sababu nasbi alfi'li almudhari', ni ipi sababu ya kupata fatha fi'l mudhari'? Dukhulu harfin min huruf nasbi almudhari', ni kuingia herufi miongoni mwa herufi za nasbi ya fi'l mudhari', kwamba herufi ambazo zinasababisha kupata fatha fi'l mudhari pindi inapotanguliwa na moja kati ya herufi hizo. Udhkur ba'd alhurufi allati, taja baadhi ya herufi ambazo tansibu alfi'la almudhari'a, zinaipa fatha fi'l mudhari'. Hiya nazo an ni an, walan na lan, wa kai na kai. Al-i'rabu, irabu. Irabu ya mifano yetu hiyo ambayo tumeisoma katika darsa. Uhibbu an tajtahida, ninapenda kujitahidi, yani ninapenda ujitahidi. Alkalimatu, neno, i'rabuha, irabu yake, na kama tulivyoeleza insha Allah tutaweka kitabu maalum kwa ajili ya hizi irabu ambazo zinakuwa kimeandikwa ndani yake mifano mingi ya irabu, Ili watu wapate wepesi katika somo hili la irabu insha Allah, sababu irabu inahitajia ubao. Kwa hiyo sisi tutatumia hicho kitabu kuwa ni niabatan kwa ajili ya ubao. Uhibbu ni fi'lun mudhari', ni kitendo cha mudhari' marfu'un, chenye raf'u, chenye dhamma, wa alamatu raf'ihi, na alama ya raf'u yake allammatu allahiratu ala akhirih, ni dhamma iliyodhihiri mwishoni mwake, ambayo naweza kumalizia fa'iluhu dhamir mustatir wujuban taqdiruhu ana. An ni harfu nasbin wa masdarin wa istiqbalin mabniyu ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Kumalizia kwamba ni harfu nasbin, ni herufi ambayo inasababisha kupata nasbi, wa masdarin wa istiqbal mabniyu ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Tajtahida ni fi'lun mudhari' mansub, ni kitendo cha mudhari mansub bi an, kwa an, wa alamatu nasbihi, na alama nasbi yake alfathatu aldhahiratu ala akhirih, ni fatha iliyodhihiri mwishoni mwake. Failuhu dhamir mustatir wujuban taqdiruhu ant, kwamba uhibbu ana an tajtahida ant, hiyo hivyo. Kwa hiyo kumalizia hapo una bado at-ta'wil ile at-taqdir, unasema uhibbu, anasema wal masdaru al-muawwal, kwa kumalizia irabu, wal masdaru al-muawwal min an wa ma ba'daha fi mahalli nasbi maf'ulun bihi taqdiruhu uhibbu ijtihadak, yani ninapenda jitihada yako. Lakini hili ni somo ambalo maalumu litakuja inshallah katika darsa nyingine. Lan aktuba, alkalimatu neno, i'rabuha lan ni harfu nasbin wa nafyin wa istiqbalin mabni ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab, kwamba lan hii ni harfu nasb, herufi ya nasb ambayo inasababisha fi'il mudhari kupata fatha. Kadhalika wa nafi, na kukanusha, inakanusha lan aktuba, sitoandika. Wa nafi, na kukanusha, wa istiqbal, na kujulisha baadaye kwamba lan aktuba, sitoandika. Kwa hiyo inafidisha istiqbal, baadaye, yani jambo hilo jambo utolifanya. Na hii ni katika shubha ambazo wanazitumia watu ambao wanapinga kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Nabii Musa alayhi salam lan tarani. Kwa hiyo wao wanatoa shubha yao lan tarani, kwamba lan ni harfu istiqbal, inajulisha baadaye. Unaona Allah anakanusha na inajulisha baadaye, maana hataonekana, lakini hile ni an, yani ya abadiya fi dunia, hapa duniani Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana, lakini akhira, sababu zimekuja aya nyingine kufanya istithna kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama waumini watamuona insha Allah. Aktub ni fi'l mudhari' mansub bilan, ni fi'l mudhari' mansub bilan wa alamatu nasbihi alfathatu aldhahiratu ala akhirih wa fa'iluhu dhamiru mustatir wujuban taqdiruhu ana. Isma' kay tafhama, alkalimatu i'rabuha isma' ni fi'lu amrin mabniyu ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab wa fa'iluhu dhamiru mustatir wujuban taqdiruhu ant. Kay ni harfu nasbin wa masdarin wa istiqbalin yufidu at-ta'lil mabni ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Tafhama ni fi'l mudhari' mansub bikay wa alamatu nasbihi alfathatu aldhahiratu ala akhirih. Amthilatu almudhari'i almansub, mifano ya mudhari yenye nasbi. Amthilatu almudhari'i almansub bi an, mifano ya mudhari yenye nasbi kwa an. Uridu an ataallama, nataka kujifunza. Uhibbu an tajtahida, ninapenda ujitahidi, kujitahidi wewe. Arju an tafhama, natarajia ufahamu. Atamanna an tanjah, ninatamani ufaulu. Amthilatu almudhari' almansub bi lan, mifano ya mudhari yenye nasbi kwa lan. Lan usia ila ahad, sitomfanyia ubaya yoyote.
Lan ataakhara, sitochelewa. Lan ushrika billah, sitomshirikisha Allah. Lan akdhiba, sitoongopa. Lan akhruja min almasjid, sitotoka msikitini. Lan yanjaha alkasul, atofaulu mvivu. Amthilatu almudhari almansubu bikay. Jaa altalib kay yataallama, amekuja mwanafunzi ili ajifunze. Ati' ummak kay tuhibbak, mtii mama yako ili akupende. Iftah annawafidh, fungua madirisha. Kai yatajaddada alhawa, ili hewa iwe mpya. Naam, insha Allahu taala tuishie hapa, na kama tulivyoeleza kwamba tamrinat, mazoezi tuyasomi, mazoezi mtu anajifanyia mrajaa binafsihi. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.